Huu ugonjwa hakuwa nao mwanamke, huu ugonjwa hakuwa nao mwanaume. Huu ugonjwa haukuwako, na ndio maana tunaona ndoa za kabla ya hapo hazikuwahi kuwa na rekodi za watu kuachana. Lakini Musa baada ya kuwatoa wana wa Israeli akakutana na ugonjwa fulani kwenye mioyo ya watu. Ugonjwa huo unaitwa ugumu wa moyo. Kwa sababu ya huu ugonjwa wa ugumu wa moyo, Musa aliwapatanisha watu, akawapatanisha, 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 wakamshinda. Haleluya. Nikukumbushe Musa labda kama umesahau vizuri. Musa bwana, Musa ndio nabii wa kwanza kwenye historia ya Biblia. Sema amen. Nisikilize vizuri. Musa ndio aliandika kitabu cha Mwanzo wakati yeye alizaliwa kwenye kitabu cha Kutoka. Halo. Musa ndiye ambaye aliwahi kuongea na Mungu hivi kwa kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Musa alipiga mapigo 10 ya nguvu kwa Wamisri mpaka Wamisri wakainua mikono. Sema amen. Musa ndiye ambaye alipiga hivi na fimbo yake bahari ikagawanyika, maji ya watoto kapita kwenye nchi kavu. Jamaa alikuwa na upako balaa, lakini alisuluhisha watu na maugomvi yao mpaka akainua mikono akasema hivi, naomba muachane. Huyo ni nani? Musa aliwashindwa. Na Musa si kwamba aliwashindwa Wasukuma, Musa aliwashinda Wayahudi. Sikiliza, wewe ni kabila gani? Mimi sijui wewe kabila gani. Lakini hapa tunazungumzia mwamba aligombana na Wayahudi wakamshinda. Wayahudi walioyaona matendo makuu ya Mungu live walikuwa na mioyo migumu mpaka Musa akainua mikono. Mwanzoni hakukuwa na talaka, lakini Musa akasema inabidi watu waachane. Nini maana ya moyo mgumu? Kwa sababu yamkini ukawa unajiuliza hawa watu walikuwa na tatizo gani hasa? Nini maana ya moyo mgumu? Moyo mgumu tafasiri yake ni hali inayompata mtu ndani yake na kumfanya aendeshe maisha yake kwa kutegemea watu, vitu, mazingira na mifumo ya dunia hii badala ya kumtegemea Mungu aliyemuumba na kumleta duniani. Naomba nirudie. Sikiliza kwa makini. Moyo mgumu ni hali inayompata mtu katika moyo wake na kumfanya aendeshe maisha yake kwa kutegemea watu, vitu, mazingira na mifumo ya dunia hii badala ya kumtegemea Mungu aliyemuumba na kumleta duniani. Nataka uiweke hii moyoni mwako ielewe vizuri. Mwanadamu anapoanza kutegemea watu, mwanadamu anapoanza kutegemea vitu, mwanadamu anapoanza kutegemea mazingira, mwanadamu anapoanza kutegemea mifumo ya dunia hii, anatengeneza ugonjwa unaoitwa moyo mgumu. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba mwanadamu amtumainie mwanadamu mwenzake. Halo. Hakumuumba mwanadamu ategemee vitu na mifumo na mazingira. Kama hujaelewa, jaribu kutafakari katika bustani ya Eden alipoumbwa Adam, hakukuwa na watu, alikuwa anaishije? Pungia mkono wako kama tupo pamoja. Wewe uko hapo unasema mimi babangu angenisomesha maisha yangu yangekuwa mazuri. Mimi mjomba wangu angenisaidia maisha yangu yangekuwa mazuri. Mimi mchungaji wangu angekuwa na upendo na kuniombea maisha yangu yangekuwa mazuri. Mimi mume wangu angenitia moyo ningeweza kufanikiwa. Mimi mke wangu angekuwa ananiombea ningeweza kufanikiwa. Mimi watoto wangu wangekuwa na nani ningeweza kufanikiwa. Mimi serikali ingeweza kufanya hivi ningeweza kufanikiwa. Mimi hiyo sijui nini na nini. Lakini yule jamaa alikuwa peke yake, bustani nzima, dunia nzima, yuko mwenyewe na aliishi kwa furaha, kwa amani, kwa raha, akashiba, akanenepa, akanawili, akawa fresh. Hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna bibi, hakuna serikali, hakuna anko, hakuna benki, hakuna wizara, hakuna kanisa, hakuna aposto, hakuna mchungaji, hakuna nini. Lakini jamaa maisha yake sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Pindi Mwanadamu anapoacha kumtegemea Mungu na kuanza kuwaona wanadamu, watu, vitu, nikiwa na gari itakuwa hivi, nikiwa na pesa itakuwa hivi, nikiwa na elimu itakuwa hivi, nikikaa hapa nitakuwa hivi, ningekuwa Dar es Salaam itakuwa hivi, watoto wangu ingekuwa hivi, ningekuwa hivi, mume wangu ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ningezaliwa Marekani ingekuwa hivi, sio ingekuwa wewe, ingekuwa hivi, ningekuwa mzungu ingekuwa hivi, ningekuwa na mtaji ingekuwa hivi, ningekopeshwa hela ingekuwa hivi, ningefanyaje, ninge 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 sijui nini ninge. Tukianza kutegemea watu, mazingira, mifumo ya dunia hii na tukaacha kumtegemea Mungu aliyetuleta akasema nenda duniani nina jambo langu, tumeingia kwenye ugonjwa wa moyo mgumu.